الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله المعز من أطاعه واتقاه، والمذل من خالف أمره وعصاه، وأشهد أن لا إله إلا الله لا معبود سواه، وأشهد أن سيدنا محمدا أفضل من أرسله الله واجتباه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ومن والاه. أما بعد، أولا فأشكر الله جل ذكره على نعمة الصحة والسلامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Amma baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia zeda za khairi bwana wetu kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kwamba amenitoa mimi na wewe katika kiza na amekuja na kutuelekeza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ambaye kwamba atakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na dini nyingine isiyokuwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambapo kwamba amemtuma nayo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tunaambiwa na wanazuoni ya kwamba dini kama hiyo haitakubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nitaweza kugusia kidogo kuhusiana na hadithi iliyotueleza kuhusiana na mambo ya nia. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kutuwekea wazi, ameweza kutubainishia kila kitu. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ameweza kutuwekea wazi kuhusiana na mambo ya nia. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwisha kutufahamisha dini yote, kwa sababu Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba leo ninakukamilishia dini. Kwa ile mpaka mtume kuambiwa kwamba anakamilishiwa dini ni kwamba yote yale aliyoweza kupewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtume alipewa na sifa ya kuweza kutufikishia, na mtume alitufikishia yote. Katika mambo aliyotufikishia na akatuweka wazi, basi ni kuhusiana na mambo ya nia. Innamal a'malu binniyati, hakika ya matendo huzingatiwa nia. Hakika ya kila kitu ambacho kwamba utaweza kukifanya, basi mwanzo huzingatiwa nia. Ndiyo nikikumbuka maneno ambayo kwamba yako katika kitabu cha Matnu Zubad, tunaambiwa sahihi niyata qabla al-amali, natakikana kwanza usahihishe ile nia, uisahihishe nia yako kabla ya matendo, uisahihishe nia kabla ya kufanya amali yoyote, ndio uifanye ile amali. Na bila shaka tukifuata yale matendo ambayo kwamba tuliambiwa na tukafuata vile vitendo ambavyo kwamba tumefahamishwa, basi tutapata ya kwamba bila ya kusahihisha nia, basi matendo yako yote ambayo kwamba utayafanya yatakuwa ni habaa manthura, kwa sababu tumeambiwa kwanza, jambo la mwanzo watakikana usahihishe nia ndio ufuatishe matendo. Kwa ile ndo Mtume akatuwekea wazi akasema ya kwamba kwa kila kitu huzingatiwa ile nia. Ndo akatueleza kwamba faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye kwamba itakuwa hijra yake ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi hijra yake itakuwa ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Na hapa ndipo tunatakikana tufuate.
Hapa ndipo tunatakikana tuweze kuwa na istiqama, tuweze kuwa hijra zetu ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtumi wake, la si kwa ajili ya hadithi ilipomalizia kwamba yule ambaye kwamba hijra yake itakuwa ni kwa ajili ya dunia, basi atapata kwa yale aliyoyaburia. Ama hijra yake itakuwa ni kwa ajili ya mwanamke ili apate kumuoa, basi atampata yule mwanamke. Tuachane na mambo haya, na sisi tunatakikana tufuate hapa Mtume alipotwambia faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih fahijratuhu ila Allahi wa rasulih. Hapa ndipo ambapo kwamba tunatakikana tufuate, na tukifuata njia hii basi tutakuwa tumefuata njia ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliieleza. Na tukiangalia masala ya nia, nia ni kitu ambacho kwamba ni muhimu. Tukiangalia kila kitu kilichowekwa mbele, basi kitu cha mbele ni nia. Tukiangalia katika faradhi za udhu, basi kitu cha kwanza katika zile faradhi sita tunaona kitu cha mwanzo kilichoelezwa ni ania tu. Unatakikana mwanzo uweke nia ndio uweze kukamilisha na zile faradhi tano zilizobakia. Lakini ukaweza kutekeleza zile faradhi tano, na hii faradhi ya mwanzo ambayo kwamba ni nia ukaiacha mwanzo usiitekeleze, basi tunaambiwa udhu kama ule utakuwa si wenye kuswihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeacha sharti, umeacha faradhi ya mwanzo ambayo kwamba ndiyo faradhi muhimu sana, ambayo kwamba imewekwa ni faradhi ya mwanzo. Kwa ile tunaelezewa vile vile na sahibu Zubad ya kwamba hiyo nia inatakikana ifungamanishwe na pale unapotenda jambo la mwanzo. Kile kitendo unachokitenda unatakikana ufungamanishe na hiyo nia. La sio unatenda kitendo wewe nia unakuja kuweka baada ya kile kitendo, bali unatakikana nia yako uiweke pale ambapo kwamba unataka kutenda kitendo. Tukaletewa mifano mingi, mfano ambao kwamba tukaletewa mmojawapo ni mfano katika faradhi za udhu. Faradhi za udhu tumeambiwa baada ya nia, tumeambiwa ni masul wajhi, ni kupangusa uso. Kwa ile tunaambiwa hiyo nia unatakikana uilete pale ambapo kwamba ndicho kiungo cha mwanzo cha faradhi ambacho kwamba ni masul wajhi. Unatakikana uilete pale, sio uilete baada ya kupangusa uso au baada ya kuosha uso wewe ukaileta mwisho. Hiyo nia itakuwa bado haijaswihi. Basi kwa uchache nimependa kuelezea hivyo, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sote atujalie nia yetu iwe ni pale ambapo kwamba ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Mpaka hapa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.